Lauzinho, tumewaona Simba licha ya mwaka mpya kuanza, watu wakategemea kwamba timu yao itacheza vizuri, lakini bado matumaini hayapo kwa wana Simba. Wanashinda lakini kwa low very performance iko low sana. Lakini tukizungumzia kwa wachezaji, tunaona wachezaji bado waonekana kama hawajitumi. Wana mchezo dhidi ya Singida, lakini tuachane na hayo, tujikite katika upande mzima wa usajili katika dirisha hili hapa dogo ambalo kila mtu ana jicho lake la kumwangalia mchezaji upi anafaa kuelekea katika mchezo huo, ili mradi kwenda timu yao vizuri katika michuano mingi kabisa ambayo inaweza kuendelea. Wapo maajenti wengi sana wanaogonga hodi kutokana na timu yao na timu wakiona hii timu inahitaji mchezaji huyu, ngojea tumletee. Na ma scouting wa Simba wapo. Tulizungumza kuhusu Mauricio Cortes ambaye ni winga ambaye tutamtambulisha mwishoni kabisa, winga wa gharama ambaye anatokea huko nchini Colombia, ni raia wa Peru. Leo tunamzungumzia raia mwingine wa Kongo ambaye anaikuwa namba 6 hiyo, ambayo ataenda kusaidiana na Fabrice Ngoma. Tumeona namba 6 zikiwemo nyingi sana zinakaba, lakini wanaonekana kama hawana spidi. Kuna Mika Michel yupo hapo, lakini pia beki ambaye anaenda kushika nafasi ya Mohamed Hussein ambao watasaidiana kutokea Al Hilal ya Sudan. Tuliona mechi ya dhidi ya Yanga hapa nchini Tanzania ilivyokuwa ni balaa tupu, na moja kati ya advantage Simba ambao wanaweza kuipata, Al Hilal wapo hapa hapa nchini Tanzania, wanafanya mazoezi hapa hapa Tanzania. Imekuwa rahisi kufanya mazungumzo ili kuweza kumnasa mchezaji huo wakiwa hapo katika hatua za mwisho kabisa. Nikasema lazima tulijadili hili hapa swala kwa sababu hatua za mwisho hizi zinazokaribia ina maana ni asilimia 99 ya mchezaji huyo kusajiliwa ndani ya klabu husika ambayo unahitaja hivi sasa. Mika Michel anatokea katika klabu ya Lupopo huko Kongo na anachezea huko huko nchini Kongo, ligi ya Kongo. Unamzungumziaje tukianza na mchezaji huyu Mika Michel namba 6 hii? Lauzinho.
Ya Simba kwanza wamezamiria kitu na ukiangalia this time Simba wanataka kufika mbali na Simba wamepata ofa ya kuna point wakifikisha wanacheza klabu yani kombe la vilabu la dunia la vilabu. Kwa hiyo Simba Sports Club lazima sajili wapate wachezaji wenye high quality, wapate wachezaji wenye uimara mzuri, kwa sababu Simba hapa kidogo wamestruggle, wamepitia kipindi kigumu, na ukiangalia mpira wao kidogo sasa hivi upo slow, lakini Abdulhak Benchika General anajitahidi sana kwa kuifanyaje kuinoa sana Simba Sports Club ili irudi kwenye performance yake. Ni kweli tetesi sana zilisikika na ukiangalia ni kweli Simba wamegonga hodi viwanja vya FC Saint Etienne FC au FC Lupopo ya RDG Congo kwa mchezaji wao anaitwa Mika Miche. Hiyo ni defending midfielding. Kisema defending midfield ni midfield ambaye katika lile eneo duara la katikati la half ya pitch ni mchezaji anacheza maeneo yale. Na ukiangalia Mika Miche ni mchezaji ambaye katika dimba anajua sana kukaba. Ukiangalia statistics zake nzuri, anaitwa kwenye timu ya Kongo. Ni mchezaji mzuri sana na kwa Simba Sports Club wana tatizo la defending midfield. Viungo wote waliokuwa nao ni viungo ambao wana haiba ya kucheza sana mbele. Sadio Kanouté Putin, ukiangalia Fabrice Luamba Ngoma ni mtu ambaye anapenda sana kucheza mbele, japo namba 6 anaweza kuimudu kucheza vizuri lakini huwa anapendea sana kucheza mbele. Na ukiangalia Mzamiru Yassin kiungo punda ni mchezaji ambaye pia anapendea sana kucheza mbele. Kwa hiyo kwangu mimi Mika Miche ni chaguo zuri sana kwa Abdulhak Benchika na imani atakuja kuisaidia Simba Sports Club vizuri sana kwenda kutimiza malengo yao ya namba 6 mkabaji. Na pia nikija kushoto kwa Ibrahim Imoro, nadhani mliona mechi ya Young Africa na Al Hilal iliyochezwa Dar es Salaam na ikachezwa nyingine kule Sudan Khartoum.
Mechi ilikuwa ni nzuri na Ibrahim Imoro alionyesha umahiri mkubwa sana wa kuizuia zile winga wao Tuisila Kisinda na kujitahidi sana. Jesus Moloko Ducapel pia aliweza kumdhibiti. Kwa hiyo yule ni raia wa Ghana. Ukiangalia pia ni mchezaji mdogo, ana miaka 24. Ni mchezaji bado mchanga. Kwa hiyo kwa Simba Sports Club itasaidia kwa sababu sasa hivi mbavu wetu wa taifa Mohamed Hussein kidogo kuna muda ikifika dakika 80 ngapi anakuwa upepo kidogo unakuwa unashuka kutokana na ni mchezaji amecheza mechi nyingi, fitness yake ni nzuri, lakini kwamba kuna muda ikifika mwili nao unataka mapumziko ili mwingine naye apate nafasi. Sio kwamba ni mchezaji mbaya, Mohamed Hussein ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kwa Ibrahim Imoro itakuwa ni chaguo kubwa sana zuri la Abdulhak Benchika ili kuweza kukava ile nafasi, lakini tunajua akiingia hawezi kucheza klabu bingwa kwa sababu katika timu yake ya Al Hilal amecheza, lakini baadaye msimu ukiisha anaweza akasaidia, ila tu kwamba Ibrahim Imoro ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye Simba wamemgongea hodi pale viunga vya Al Hilal, na ukiangalia Al Hilal iko hapa Tanzania na inachukua mazoezi, na Al Hilal huwa hawana gabaya sana inapokuja swala la usajili.
Ukiachana na beki wa kulia na kushoto ambao wanasimba sana wanalalamika, na tumeona hapa katika usajili wanaongeza mtu wa katikati, lakini wanaongeza mtu wa pembeni. Simba unafikiri licha ya kuwa down sana kwa spidi katika kushambulia, unafikiri viungo ndio wanaochelewesha mipira au pia hata finishing kuna shida?
Ni philosophy ya mpira tu wa Simba Sports Club huwa ipo hivyo. Kuna msimu ulikuwa kipindi kwa Uchebe walikuwa na kasi sana, lakini huwa wachezaji wanabadilika na mifumo inabadilika ya makocha. Kwa hiyo na imani Abdul Hakim mfumo wake huwa anapenda sana speed. Ndio maana akaamua kuenda na Ibrahim Imoro na kuenda kwa Mika Miche na pia Asuhau tu bado anataka striker mzuri ambaye yule nilikutajia Mkolombia na pia anahitaji winga ambayo machachari. Ya, nadhani pia dogo Ladack Chasambi ameshamalizana na Simba pia ataweza kusaidia, lakini tupate winga wa international ambaye itakaweza pia kutuletea matokeo ya positive na pia hiyo kama hivyo midfield nilivyohitaji ya kukaba. Kwa hiyo bado mahitaji si hao wawili, tunahitaji kama wachezaji watano wale wa nguvu kuweza kuendesha kuisaidia timu ya Simba ipate nguvu na pia kuisaidia Simba iweze kufika fainali ili tupate points ambazo zitaweza kutusaidia kwenda kucheza hilo kombe la dunia ya ngazi ya vilabu.
Licha kuna wachezaji wanasema hawakupata nafasi kabisa, ikiwemo Aubin Kramo hatujaweza kumuona kabisa, lakini kuna wachezaji ambao baadhi wamepata nafasi lakini hatujaona ile performance ambayo watu walikuwa wanaitegemea wataweza kuonyesha kwa hivi. Kwa hiyo nafikiri kwa scouting ambayo alopita wa Simba kuchagua wachezaji ambao watawabakia kuisaidia Simba alikuwa amefeli kiasi gani kuichagua timu ili kuweza kuwania katika michuano mbalimbali ambayo tumeona Simba ambaye amecheza michuano mingi sana hapa Tanzania na bado anaendelea kushiriki michuano mingi sana hapa Tanzania. Unafikiri scouting amefeli wapi na nini wafanye sasa hivi kwa haraka haraka dirisha hili dogo kabla halijaweza kufunga, ili mradi waweze kufika kumaintain nafasi yao ya Afrika na hapa Tanzania wakiwa kama namba moja, klabu namba moja kwa heshima katika michuano mikubwa ambayo wanaoshiriki?
Ukizungumzia Aubin Kramo ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye ana makali makubwa. Ni majeraha tu alimwandama. Yule mchezaji alitoka kule ASEC Mimosas, mechi za mwisho alipata majeraha. Nadhani imekuja kugundulika baada ya kuja Simba na ameshaanza mazoezi yake madogo madogo, ameshafanya upasuaji na imani atarudi, ataongeza nguvu katika klabu yetu ya Simba. Na skauti huwa kusajili ni kama kubeti. Sometimes climate condition ya mahali panaweza kumfavor mchezaji, sometimes mwingine isiweze kumfavor. Clatous Chama alienda Morocco, lakini ile climate condition ya kule ikumfavor. Lakini akaja huku Bongo ikamfavor na kweli anaendeleza ubunifu wake na kipaji chake kinaonekana. Kwa hiyo skauti alichagua wachezaji wa kuwachagua na sasa hivi pia wamemuondosha, wanaendelea na scout mwingine ili waweze kujitahidi kutafuta tena wachezaji wengine. Lakini kwa Simba Sports Club Kwa sababu mara kwanza walishateleza, washakanyaga mwiba, nadhani wameuchomoa sasa hivi wanasonga mbele na imani yao mashine zitakazokuja sio za mchezo mchezo. Na pia sasa hivi katika dirisha la usajili Abdulhak Benchika tumemshirikisha kwa asilimia 80. Kwa hiyo na imani wachezaji anaowataka yeye ili tufike mbali tukapate mabilions of money. Na imani Abdulhak Benchika ataleta mashine nzuri.
Bwana, hayo ni maneno ya Lauzinho ambayo tulikuwa tunazungumzia swala zima la usajili ambalo Mika Michel ambaye kiungo namba 6 ni balaa kweli kweli. Tutakuja kumuona endapo kama wakikamilisha asilimia hii moja ambayo imebakia, lakini Ibrahim Imoro ambao ndio jina kubwa ambalo linatajwa sana kwa kujiunga katika klabu hii ya Simba kusaidiana na beki wa kushoto Mtanzania huyo Mohamed Hussein. Usisite kuacha komenti yako hapo, lakini usisite kubonyeza alama nyekundu hapo, alama ya subscribe, ili kuwa wa kwanza kufuatilia habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinazoendelea zinazoshika hatamu hapa nchini Tanzania kipindi hiki cha usajili. Bwana Lauzinho, shukran sana.